Naam, mwezi umeandama leo. Sheikh Mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zuberi amezungumza nasi kwa njia ya simu na kutangaza kuandama kwa mwezi ikiwa ni ishara ya kuanza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi. Wa ba'd. Mwezi mwandamo wa Ramadhani umethibiti magharibi hii kwa habari ambazo tumezipokea kutoka katika mikoa mbalimbali ambazo zinatokana na watu waaminifu, waadilifu kama sheria inavyotaka. Lakini pia tumepokea habari ya kuandama mwezi kutoka nchini Kenya katika mji wa Mombasa. Hivyo basi mwezi umethibiti na mimi kama mufti wa Tanzania nimeuthibitisha. Kwa hiyo kesho Waislamu wote waamke hali ya kuwa ni wenye kushikamana na ibada hii ya kufunga. Na usiku huu wa leo ni usiku wa Ramadhani ambao mambo yote yanatakiwa kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yanaanza kipindi hiki.
Ni Sheikh Abubakar Zuberi, Mufti Mkuu wa Tanzania. Kufuatia kuandamana kwa mwezi, kesho waumini wa dini ya Kiislamu wanaanza kutekeleza ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni moja kati ya nguzo tano za Uislamu, ambapo watafunga kwa siku 29 au 30. Ibada hiyo inaanza kutekelezwa kwa kipindi hiki, hali ya upatikanaji wa futari kwenye maeneo mengi ikielezwa ni nzuri, huku bei nazo zikiwa ni za kawaida ambazo waumini wanaweza kuzimudu. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Hiki ni kipindi cha waumini wa Kiislamu kuchuma thawabu kwa kila jambo ambalo wanalitenda, malipo yake huwa ni maradufu ukilinganisha na miezi mingine 11. Wakati huu ndio ambapo futari inakuwa chakula maarufu zaidi, na huku wafanyabiashara na wanunuzi wanaeleza hali halisi ya upatikanaji wake pamoja na bei zilivyo.
Hali ya futari kwa kweli bado haijaanza kuwa mbaya, sijui tena huko baadaye itakavyokuwa, lakini hali bado inaridhisha. 3000 unakula futari.
Ramadhani nategemea biashara itakuwa nzuri, itakuwa na neema, itakuwa na baraka, ila bado matokeo bado, kwa sababu bado mzigo bado iliweko jana inaingia. Sasa tathmini bado huwezi kuitathmini bado.
Futari ni mwaka huu ni nyingi, lakini mzunguko wa kipesa ni ngumu. Changamoto la kazi hakuna.
Neema, mwaka wa neema tu kwa ufupi. Futari itapatikana ya kutosha, bei rahisi, watu watafuturu.
Visiwani Zanzibar, serikali imetangaza kuondoa ushuru kwenye baadhi ya bidhaa ambazo zinatumika zaidi katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Natoa wito kwa wafanyabiashara wa jumla na wa rejareja waitumie vyema azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kuwapunguzia ushuru kwa bidhaa za chakula katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wananchi wapate bidhaa hizo kwa bei nafuu.
Bei ya mchele wa kawaida isizidi shilingi 1250. Bei ya sukari isizidi shilingi 1700. Bei ya unga ngano isizidi shilingi 1100. Bei ya tende isizidi shilingi 3000.
Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum naye anaeleza umuhimu wa mwezi mtukufu kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Ibada tukufu ya funga ni ibada kongwe sana. Ni ibada ambayo haikuanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwa umma wake pekee. Ni ibada ambayo hata kwa nyimati zilizokuwa kabla yake walilazimishwa kufunga, kwa sababu ndio ibada ambayo baina al-abdi wa rabbi, ni ibada ya siri iliyo kati ya mja na Mola wake. Ibada ya funga ni ibada ambayo inamfanya mu'min kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada nyingine yoyote ile.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kipindi cha siku 29 ama 30 ambapo waumini wa dini ya Kiislamu talazimika kujizuia kula tangu jua linapochomoza na watakula baada ya jua kutua, huku pia kilazimika kujizuia pindi ambapo alfajiri itakapoingia.